Utahubiri state 8 Marekani. Angalia jirani yako, mwambie umewahi kufika au unapasikia? Marekani. Alafu sauti ikaniambia visa yako alikuwa nayo yule mama. Yaani usingefanya Marekani ungepasikia. Wale waliokwenda Marekani wanajua ni rahisi kuingia mbinguni, lakini sio Marekani. Mbinguni unatubu tu, Yesu akikusamehe unaenda. Hii sio Marekani. Marekani watakufuatilia mpaka wajue uzao wako. Hakuna yoyote aliyewahi kwenda akapotelea huko. Ndio ni shida. Lakini nilipokwenda ubalozi wa Marekani, waliniuliza maswali mawili tu, maana visa yangu alimaliza yule mama. Maswali mawili tu, unaenda kufanyaje? Mikutano kuhubiri. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa Tanzania? Okay, come tomorrow take your visa. Hey, mimi nimeunganisha Kiswahili Kiingereza chetu cha Tanzania cha kuunganisha na zote kwamba wakiniuliza hivi nitauliza hivi, nimekusanya kusanya majibu, halafu maswali mawili. Moja unaenda kufanya nini, nyingine wewe ni Mtanzania. Yaani narudi na furushi la majibu. Nikaona hawajanitendea haki. Hai, nikagundua aliyemaliza yote yule mama. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini ugomvi haukuwa wa kawaida. Vita iliyopiganwa ndani yangu mpaka kurudi na kumsikia yule mama na kumchukulia vitu, na haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo kuna watu wengi mnakubali lakini mnaferi kufikia hatua ya kutii. Kwa sababu gani? Kuna vita inainuka katikati yako ya wakatisha tamaa, wanaokuvunja moyo. Nehemia, Biblia haituambii alikaa muda gani kufanya maamuzi ya kukubali kujenga ukuta. Lakini inawezekana kulikuwa na mashambulizi ya ndani kwa ndani na ya nje. Utaweza, utaweza wewe. Wewe wangejenga watu wengine. Hey, sio na kamera akasema no. Mwisho akasema nimekubali na kutii. Kusanya watu ambao wako pamoja naye, wakaanza ujenzi. Pastor, unafikiri wakati unawaza kujenga kuja hapa, unafikiri kilikuwa kitu rahisi? Ili kuchukua miaka mingapi? Miaka 5 unapambana. Una wasiwasi kwamba hivi nikihama nafanyaje? Maana unakuja na ubinadamu, nikihama nitahama nao au ndio nitawacha huku. Na bahati mbaya kila matengenezo lazima vitu viharibike. Hata ukitaka kujenga nyumba pale nyumbani, kuna miti itakatwa, kuna kuta zitabomolewa, kuna miti ya matunda itavunjwa. Lakini huna namna, fundi anakuambia kipimo kinaangukia kwenye parachichi. Unasema hili parachichi nilitoka nalo Kisii, tamu sana, liko vizuri sana ili yani lina, anasema kipimo sio kosa langu, kimeangukia hapa, leta shoka. Inabidi mti ukatwe kwa sababu unataka nyumba. Amen. Na mimi nikutie moyo mchungaji, yani kuhama hapa kuna miparachichi itakuwa imeanguka, kuna mapapai utakuwa umeacha kule, kuna vitu, lakini Mungu alivyo mwaminifu hawezi kukuacha. Yaani utakata parachichi moja itakuwa miparachichi 10. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Kikubwa ni kukubali na kutii. Nehemia ilimpa gharama. Fikiria wanajitokeza hawa kina Tobia ambao hakuwa na mahusiano nao. Ni watu wako nje kabisa, sio wa kabila lake, lakini wako pale wanamdharau. Utajenga wewe, walikuwepo wengine waliotamani, waliferi, utakuwa wewe, mawe yenyewe yamefunikwa, sijui kameta. Wakamkatisha tamaa, akasema hakati mtu tamaa na songa mbele. Walipoona maneno ya kumvunja havunjiki, wakasema sasa huyu anatangaza vita kati yetu. Akasema hata hivyo vita muje, mkono mmoja tutajenga, mkono wa pili tutashika silaha. Lakini hakiachi kitu hapa. Kufanya maamuzi ni kitu wakati mwingine rahisi, lakini kuanza kuyatekeleza ndio vita.
Kuna lugha moja nilitaka kuitumia hata wakati naandaa mafundisho, lakini nikajiuliza wataielewa, kwa sababu ni lugha ngumu kidogo, na hasa ukiwa madhabahuni. Nafikiri sitaisema, lakini nikwambie ile ambayo sitaisema, ili usije ukawa unajiuliza hivi ni ipi sasa ambayo hataisema. Sasa si nikwambie ili ujue ambayo sitaisema, lakini tumekubaliana sitaisema, lakini sio lugha nzuri. Amen. Wakati naandaa hapa nikakumbushwa msemo fulani wa wazee wenye hekima. Wanasema ukianza safari ya kwenda mbele usishughulike na kelele za mbwa walio kwenye fensi ya mabwana zao. Kwa sababu mbwa wanapopiga kelele wanamwambia bwana wake, ule ugali sili bure, ona kazi ninayofanya hapa ni hey, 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 hey. Hatoki hata nje ya fensi. Alafu anapiga kelele, anarudi kwa yule mwenye nyumba kumwambia, umesikia nilivyopiga makelele? Anarudi tena hey, hey, hey. Sasa wewe usisumbuke na mbwa wa mwenye mbwa aliye kwenye fensi, wewe endelea nani? Usianze kusema sasa ananipiga kelele, mimi nimeiba nini? Ananipiga mimi kelele, mimi nimefanya wali. Utachelewa safari, usisikilize kelele za mbwa. Sasa haya ndo mazuri ya kusema hapa, kwamba kwenye safari yako ya kiroho mbwa hawakosekani. Mbwa hawakosekani. Yaani kwenye mambo yako ya kiroho kila utakaloamua kulifanya, mbwa kwenye fensi watabweka, watapiga makelele. Wakibweka waambie bwekeni mkale ugali wa bwana yenu, mimi na safari yangu. Mbwa wabweke, hatukati tamaa. Tunakujua tunakoenda, kuna mahali tunataka kufika. Mbwa hatuko nao kwenye safari, wala wakati tunaanza safari hatukuanza nao vikao. Mbwa tumewakuta njiani, waendelee kubweka, sisi tunasonga mbele, hatutakatishwa tamaa. Mbwa wabweke na kubweka, sisi safari yetu inaendelea. Watashangaa tumefika tunakoenda. Shetani amekuandalia mbwa wengi huko kwenye safari ya kiroho, mbwa wengi. Tena wengine inawezekana mkawa kwenye fensi moja, wako hapo wanakubwekea. Unasema mimi nitatengeneza dirisha moja, mbwa wa nyumbani mwako wanaanza woo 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 woo. Unasema wewe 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 utaweza wewe woo woo wewe. Waambie najua nakoenda. Mtanyamaza mkila ugali wa bwana wenu, lakini dirisha litajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna jambo lolote la maana utalifanya lisiwe na kelele za mbwa. Kelele za mbwa ni muhimu, lazima ziwepo. Maana na wao ndio kazi waliopewa na bwana wao shetani, kutubwekea, kutupigia makelele, kutukatisha tamaa. Kina Sanbalati hawa na Tobia wakasema, hey, hawa hawatajenga, tutawastop. Walipoona wamejenga wamefikia kati, wakasema sasa hawa jamaa tukizembea watamalizia, twende tukapambane nao. Kwani waliweza? Yaani wanawatisha tu. Mbwa yuko kwenye fensi, anakufikiaje? Kwa sababu Nehemia alijua sisi tuko tumeshazingirwa. Kama wanabweka ni nje ya nini, wako kule kwenye fence, hawezi kupita. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Hivi unalijua hilo kwamba Mungu anakulinda kwa viwango vya juu? Mungu yuko pamoja kwa viwango vya juu, na Mungu hatakuacha kamwe. Nilipotii ile sauti kwa ajili ya yule mama, nikaenda kula mema ya nchi Marekani. Amen. Vitu nilivyotoa mimi vilikuwa kidogo sana, lakini vitu nilivyopata kutoka Marekani zaidi ya mara 1000. Kutii. Lakini ujue mapambano hayakuwa kitu rahisi. Ndio maana hata sisi tunapofika mahali tunaamua kukata shauri na kuokoka, unafikiri ukifanya uamuzi wa kuokoka ni kitu rahisi? Kukubali kwamba kweli mimi ni mwenye dhambi ni kitu kingine. Lakini kusema naamua kumfuata Yesu Kristo, naamua kukata shauri, naamua kuwa born again ni Kibarua kingine. Kwa sababu watu wa kukuzomea watakuwa wengi, utaweza. Wako kina fulani walijaribu walifeli. Siku zote shetani anatuletea failure. Hatuletei wale victory vizuri, anakuonyesha wale ambao wamefeli. Ndio anasema unaona hata fulani amefeli, hata fulani anafeli. Unamuuliza shetani, kwa nini usinionyesha akina Kokonyo? Kwa nini unanionyesha waliofeli? Kwa nini usinionyeshe wale waliofaulu? Ndio maana nawaambiaga watu mfano huu kwamba unapokwenda kwenye kichanja cha samaki, pale panauzwa samaki. Wako samaki wa aina mbalimbali. Kuna wengine wamevunjika mikia, wengine hawana vichwa, lakini wanapangwa tofauti. Wale waliovunjika mikia, vichwa wanapanga tofauti na bei yao. Wale waliokamili wako upande na bei yao. Sasa usianze huyu samaki shilingi ngapi? Huyu 1000. Na huyu aliyevunjika kichwa huyu 500. Ha, lakini mbona hana kichwa? Mbona huyu hana mkia? Mimi nataka walio kamili. Hawa hapa. Mbona unashughulika na waliovunjika vichwa wakati wako wazima? Amen. Unajua wako watu wanatuonyesha waliovunjika vichwa na sisi tunawajua kwamba tuko na watu church kwenye kanisani wamevunjika vichwa. Tumewapanga safu yao. Muulize jirani yako, uko upande wa wazima au waliovunjika vichwa? Waliovunjika vichwa ndio wanaotukatisha tamaa. Jengo tumeweka ramani kubwa. Tutamaliza, madirisha ni mengi sana, mengine tuzibe na matofali. Si wewe mwambie wewe uliyevunjika kichwa kaa huku. Kaa upande huu. Sisi tunadili na wenye vichwa kamili. Amen. Simeona mpaka Mungai amewajoin kwenye kutengeneza madirisha. Maana yake Mungai amekuwa kichwa cha waliovunjika kichwa ili na wao wakamilike. Ngoja nikwambie maneno ya kukatisha tamaa. Yaani kama utakubali lakini hutatii, Mungu atainua watu ambao hukuwatarajia. Mungu atainua watu ambao watasapoti jengo hili mpaka mwenyewe utashangaa. Mungu ataleta watu ambao sio wa chachi hii, lakini watakuwa tayari. Kuna mtu mmoja aliniambia, unajua mchungaji, kwa mahubiri yako utakufa njaa. Unavyoniona hapa mimi nimekaa kinjanja hapa. Anasema hakuna mtu atakaye kusaidia wewe. Hakuna mtu atakaye kukupa sadaka. Mahubiri yako ni mawe, ni nini utakula jeuri yako na nini? Nikamwambia Mungu hajawahi kuacha watu wake. Wewe simama kwenye raini yake. Ndani ya hiyo raini kuna mkate. Akasema wewe utafaulu. Na washuhudiaga kila siku. Watu wanasema usishuhudie huo ushuhuda. Nawaambia mimi hata mtu aliyeninunulia gari sijawahi kumuona face to face. Alinipigia tu simu. Akasema, Pastor, kazi yako njema sana. Umesaidia maisha yetu. Umesaidia ndoa yangu. Nini na nini. Akaeleza, akauliza, akasema ila nataka kujua. Hivi kwa mahubiri hayo watu wanakutumiaga sadaka kweli? Nikasema mara moja moja. Akasema najua hawezi kukutumia kwa sababu unarusha mawe, nani atahangaika na mrushaji mawe? Akasema wenzio tunawapa, wanatutia nguvu. Bwana atakuonekania, nitarudisha nyota yako. Utafikiri unaifahamu hiyo nyota yenyewe inakaa upande gani? Muulize jirani yako, nyota yako iko upande wa kushoto kulia? Unayo hapo, iko juu au iko wapi? Yaani watu wanajua kucheza na saikolojia yako ili wakuibie, mpaka uibiwe, mpaka uitikabe, wanakuambia umeibiwa nyota. Kweli? Nyota yenyewe hujawahi kuiona, hata hujui kama unayo. Alafu mtu anasema umeibiwa. Yaani leo hii mtu anakuambia umeibiwa VX yako, wakati hata kakorora, hata kagari kadogo huna. Alafu mtu anakuambia umeibiwa VX. V8. Nimeibiwa V8. Ilikuwepo katika ulimwengu wa roho V8 hapo imeibiwa. Na wewe unaanza na kulia V8 yangu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana.
Angalia jirani yako mwambie una akili nyingi, wanakukuta wapi? Yaani wanakukamataje? Akili zote hizo. Paka mtu anasema sasa inabidi ulete 100,000 ya Kenya turudishe nyota yako ambayo hata ulikuwa hujaiona. Yaani unarudisha nyota hewa. Anasema kweli, nilete laki, leta laki. Nairudisha. Imeibwa iko wapi? Iko somewhere. Somewhere. Na command inakuja. Kwa hiyo hiyo 100,000 ndio nani fair ya kwenda kuichukulia. Hebu mwangalie jirani yako mwambie utadanganywa mpaka lini wewe? Mbona una akili nyingi? Haleluya. Jina la Bwana liwe. Wengine hata hivi naongea hapa kachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ina maana mchungaji haamini nyota, haamini. Mi naamini lakini si unionyeshe. Sasa yule bwana akaniambia, wewe kwa mahubiri hayo huwezi. Akasema ila Mungu ameniambia mimi nikubariki wewe. Nikasema unanibariki? Akasema eh. Niambie nikutumieje hela. Akasema hey. Alafu Mkenya, mimi ni Mtanzania. Tunavyowajua nyie wa Kenya. Watanzania tunawaogopa wa Kenya. Tunajua ni watu wajanja wajanja hivi. Yaani wa Kenya ndio maana nilisema kuzaliwa Kenya tu ni form 6. Yaani kuzaliwa tu Kenya form 6. Kama utaenda shule unaenda kuongezea kutoka form 6. Ndio maana unaweza ukabishana na mtu wa standard 8 wa chuo kikuu akakaa chini. Wa Kenya hatari. Sasa kaniambia nitumie namba nani niambie, nikasema tuma kwenye namba hii ya simu. Akasema hela nayotaka kukupa haingii humu kwenye simu. Nipe account ya benki. Akasema hey, account tena? Lakini nikaangalia kwenye account hakuna kitu. Nikasema sasa ataiba nini sasa? Nikamtumia. Akasema nipe siku 4. Siku 4 zikapita. Akasema sorry pastor, kulikuwa na delay kidogo lakini kesho itakuwa tayari. Ha, nashangaa kweli. 1.5 milioni ya Kenya. Ambayo ukikompare na zile pesa zetu zile mnazozijua ikawa milioni 30 na kitu. Hii, nikatoa tu zaka shukurani kwa sababu niambia ninunue gari, nikaandika nunua kagari. Ndo kale kananitoaga Mbeya mpaka Namanga, pastor anakuja kunichukua pale. Lakini nimenunuliwa na Mkenya. Ukikubali na kutii na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu aishie milele, hata kuacha kamwe. Atapigana na kupambana pamoja nawe. Mkono wako utakuwa juu yako masaa yote. Nehemia akasema hata kama kina Sanbalati watu katishe tamaa, lakini Mungu tunayemtumikia yuko hai na hawezi kutuacha, atapigana pamoja nasi. Uliwahi kuona wapi mtu anajenga na kupambana? Uliwahi kuona wapi? Sasa shetani akukatisha tamaa, anasema na wewe unajenga, na wewe uko saiti, utaweka. Unamwambia shetani, mkono mmoja kanisa, mkono mmoja jengo langu. Mkono mmoja kanisa, mkono mmoja nasomesha watoto. Mkono mmoja nini, mkono mmoja biashara. Mkono mmoja. Unamwambia shetani, mikono yangu yote itafanya kazi, lakini hakuna mahali patasimama. Maana Mungu wa Elia, Mungu wa Elisha, Mungu wa Nehemia ndiye Mungu nayemtumikia pia, na hawezi kuniacha kamwe. Kujihurumia kwako ndiko kunakokufanya uishi maisha magumu, ndiko kunakokufanya ujifungie baraka zako, ndiko kunakofanya milango isifunguke. Unajihurumia mno. Mimi nilikwambia nilijihurumia kwenye ile safari, na namwambia Mungu, namhubiria Mungu, Mungu, na wewe unaona niko safarini. Safari bila hela ni hatari. Hii gari ikileta shida itakuwaje? Mafuta yanatakiwa. Sina huyu mama mfungulie milango mingine. Mungu anasema wewe ndio mlango wake. Halafu najua nimefika kule Mwanza, nimehubiri, mtu mmoja ananipigia. Ananiambia mchungaji uko wapi? Naambia niko Mwanza. Unafanya nini? Niko kwa huduma.
Oh, Ngoja na mimi nishiriki hizo baraka. Nikuchangie kidogo mafuta. Anatuma mafuta ya kutoka Mwanza kwenda Mbeya na kurudi na kwenda. Hivi hayo yalikuwa mafuta au lile tenki la kubeba mafuta? Mimi nilijihurumia tu mafuta tu tenki ya gari. Yeye Mungu katuma mara 3 4 ya mafuta. Yaani kuna wakati tumeshindwa kumuona Mungu live akifanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya kujihurumia, kwa sababu ya kusikia maneno ya watu wanaotukatisha tamaa. Kina Sanbalati wapo na watainuka na watakusema na watakuvunja moyo. Ukisikia sauti zao unapishana na gari ya mshahara, unapishana na gari ya salary, unapishana. Yaani kuna watu wamepishana na muujiza wao. Hujawahi kuona mabinti wamepishana na wanaume wa maana kwa sababu ya mazomeo? Umri unaenda, bora tu uzae hata nje, uwe na katoto. Umri unaenda, unajua wana sayansi, mayai ya mwanamke mwisho miaka kadhaa, hii sasa wewe unakaribia. Kumbe mwanaume ilikuwaje wiki ijayo wa kukuoa, halafu nakutana na mkora, piga mimba, hakuoi na mimba naikataa, umepishana na mwanaume. Na shetani akijua unakaribia kufaulu, ndipo anapoandaa mashambulizi na mazomeo. Unajua katika ulimwengu wa roho, shetani aliiona safari yangu ya Marekani, akataka kuizima Shinyanga. Yaani kuna watu, kuna muujiza uko mbele yako, lakini kabla hujaufikia kuna kitu lazima ufanye. Mimi nawaambiaga kweli, ndio maana mnachukia mahubiri yangu. Nawaambia ukweli, hakuna baraka zinashuka hivi hivi. Hakuna. Yaani baraka zinakuja hivi, lazima uhenye mahali fulani. Ukiwaona wachungaji wengine hawa ni wakubwa, wana makanisa makubwa, kina Kokonyo hawa wanatamba pale mbele, muulize alikopitia mpaka amefika hapo. Ameongoza makanisa gani? Makanisa mengine tulikuwa tumifupa. Yuko pale anasema haleluya, kasauti kanamrudia yeye. Yuko amekaukiana, yuko hapo ana haleluya, anaitikia tu mke wake Rusi, amen. Lakini alikoma, angekata tamaa. Haya mabenzi unaendesha nayo ungeyakuta wapi? Ungekuwa wa matatu mpaka kufa. Lakini haya mema anayopata sasa ameyasotea. Unajua baraka zinazochipuka tu faster na zenyewe uwe mashaka nazo. Huenda zikakuondoa duniani. Yaani faster tu umekuwa billionaire from nowhere. Ndio maana nawaambiaga watu, kuna watu wanakuambia tunakuombea utapokea biashara kubwa. Mwambie ngoja kwanza nianze na machungwa, nione namna ya kurudisha change, nijifunze, ndio nianze kupokea makontena kutoka China. Yaani wewe upokee makontena kutoka China, hujawahi kuata na kakibanda na kakanani. Nataka Bwana anipe gari kubwa. Utaweka nini humo? Magari yanatembelei maji. Mungu atakupa msingi kwanza, ili hata akikupa gari kubwa uwe na uwezo wa kuweka mafuta. Usitusumbue kwamba gari limezimikia hapa Embakasi, kwa hiyo naomba usaidizi. Sasa wewe unamiliki gari kubwa alafu kuweka mafuta uwezi. Ndio hawa wanamiliki simu kubwa, smartphone, alafu haina salio, haina airtime. Kila wakati please call me, please recharge me, please. Sasa wewe kama huna hela, uza hiyo smartphone, anza mtaji, anza capital, fanya biashara. Ikichanganya ndio uje ununue simu. Unamiliki simu kubwa macho matatu, hela huna. Unaendelea tu kusema please call me, recharge me. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie unafanya shughuli gani wewe hapa Mombasa, hapa Nairobi? Unafanya shughuli gani? Una kazi yoyote au nyie ndio wasumbufu wa mji? Maana wako watu wasumbufu wa mji.
Wanazijua nyumba za wapendwa zote. Utafikia na mzigo wa kutembelea, kumbe anategea masaa ya chakula. Yaani yeye kila nyumba saa 6, saa 2 usiku, amezipangia ratiba. Mchana Pastor Wanyama, usiku Kokonyo, nini mzee fulani, mzee maneno mengi, haleluya, haleluya wapendwa, haleluya, haleluya, haleluya. Maana kuna watu nikisema haya, mchungaji mkatili. Mimi ndio mkatili kuliko Paulo. Paulo alisema kwenye Wathesalonike, anasema jihadhari na ndugu wale waitwao ndugu, hawana shughuli zao wenyewe, wanahangaika kwenye tumajumba twa watu ili wajipatie chakula. Akasema hao ninawapa life, kama hawataki kufanya kazi wasile. Point ya Paulo hapa ilikuwa ni kitu gani? Kikiwekwa chakula mbele yako ujihoji, na kula kwa kazi ipi? Yaani wenzio watanawa wale chakula, wewe unakula dhambi. Unanisikia wewe ambaye huna shughuli ya kufanya? Ndio maana mimi niliwaambia, mimi nibaki tu. Bishop Masinda alisema wewe endelea kujenga mwili wa Kristo. Tukisema tukupe kanisa utunze, sidhani kama utaweza baba. Akasema mwanangu, nimekuona huwezi. Wewe jenga mwili wa Kristo uende. Kwa sababu mimi ningekuwa ndio pastor wako, yaani ndio nakuchunga kutoka Januari mpaka Disemba. Mbona ungeisoma namba? Mbona ungekimbia hiyo church? Wewe mimi najua mbinguni hatuendi kesho. Yeye mwenye mbingu mwenyewe alisema hata mimi sijui baba na nini, nitakuja kama mwizi. Kwa hiyo maana yake hajui hata tutaenda lini. Yeye mwenyewe alituchanganya zaidi akasema mimi miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo inawezekana katika miaka yote tulioishi kwake tumeishi siku mbili tu. Kwa hiyo mwenyewe hana haraka. Kwa maana yake tuna safari ya kukaa. Kwa mimi nisingeshughulika na wewe mambo ya kiroho peke yake. Kiroho na kimwili viende vyote. Uwe smart kila kona. Ukimkanyaga shetani huku kiroho, umkanyage kule na kwenye umaskini wake. Yaani mimi hapa wote mungejiandikisha majina yako, kazi unayofanya, kipato yako ya mwezi, unafanyaje? Kama huna, nakuita ofisini kwamba hili sio kanisa la wazembe, hili sio kanisa la waliokosa pa kwenda. Ndio maana tumepanga muda. Hii crusade inaanza at 6, si ndio? Saa 12 jioni. Maana yake mchana wote ukachakalike, ukafanye kazi. Jioni tuje tumwabudu Mungu wetu. Hii sio kutoka asubuhi huko hapa na mkanyaga shetani, na mkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga halafu ndio utaenda kupikia watoto wako huyo shetani uliyemkanyaga. Ndio utamtengeneza awe chapati. No! Chapa kazi. Amen. Mnanisikia praise?